Yes, mambo vipi watu wangu wa faida kabisa ambao mmechagua Kiswahili TV kuwa sehemu pekee ya kupata taarifa mbalimbali za kiburudani, kimichezo, kisiasa na taarifa zote. Of course sisi tunapatikana hapa hapa A-Town Arusha. So unaweza kadondoka kwenye mitandao ya kijamii kama Kiswahili TV Online, tunapatikana huko. The same hapa YouTube tunapatikana kama Kiswahili TV. So unaweza ukabonyeza hapo maandishi yameandikwa subscribe, of course na rangi nyekundu, turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi siku zote tunaziweka hapa. Get to know right now, niko na story kuhusiana na Dulla Makabila. Yeye always anajiita King of Singeli kutoka Tanzania. Singeli tunafahamu ni muziki fulani hivi wenye mahadhi ya kimtaa mtaa, lakini sasa hivi tunaona unavyofanywa ni tofauti na kimtaa mtaa sasa. Umeona? So sasa hivi wanaanza kufanya muziki unaanza kwenda viral. Tunaona wasanii mbalimbali akiwemo Dulla Makabila wanaendelea kupiga show ndani na nje ya Tanzania, China kule singeli zinapigwa vibaya mno. So Dulla Makabila imepita kama siku moja tangu kupitia peji yake rasmi ya Instagram ambayo ni verified kabisa, aliposti caption ya mistari kama mitatu, na ikiwa ni moja kati ya swali ambayo pia aliuliza kwa watu mbalimbali ambao pia wataona hiyo posti na waweze kujibu. Aliuliza hivi akasema, ndugu zangu, hivi kwa mtoto wa kiume kuwa na bodaboda wake hii imekaaje? Yani imechukuliwa kwa mfano watoto wa kike ukimuuliza sio na nini, mimi na bodaboda wangu hivi atakuja kunichukua, then atanirudisha nyumbani au atanipeleka mahali na vitu kama hivyo. So Dulla Makabila yeye pia akauliza kwa upande wa mtoto wa kiume, je, anaweza kuwa na bodaboda wake? Umeona? Lakini aliuliza kwa wema. Mimi nadhani aliuliza kwa wema, lakini baadaye mashabiki walikuja kumjibu ambavyo nataka wamjibu. Unajua mashabiki wa Bongo ni pasua kichwa. So huyu hapa mmoja comment yake amesema, anaitwa Cox dawa yao, akasema ngoja siku ushuke kimziki uuze hiyo gari yako ndo utapata jibu sahihi. Kwa sasa hivi huwezi kuelewa kama mtu ana kinyozi wake, unashangaa nini bodaboda. Umeona? So huyo Cox dawa yao akawa amesema hivyo. Lakini huyo anaitwa Elimeleki Beti akasema kwa hiyo unajiona umetoboa kama Jay-Z. Haya, sawa. Huyu mwingine akasema anaitwa Micha underscore LF9456 akasema wewe ambaye huna toyo unanyang'anywa dem. Afu akaweka emoji za kucheka. Yeye amezungumzia kuhusiana na Haji Manara kumchukua ZAYLISSA. Of course wote tunafahamu ZAYLISSA alikuwa ni mpenzi wa Dulla Makabila. Comments ni nyingi ambazo of course mashabiki wamejaribu kumjibu kuhusiana na Dulla Makabila kusema hii kitu ya kusema mtoto wa kiume kwani akiwa na bodaboda wake inakuwa hii imekaaje. Anaona kama ni kitu fulani ambacho sio poa kabisa. Umeona? Kwani kwa upande wako mtazamaji wa Kiswahili TV, mtoto wa kiume kuwa na bodaboda wake kwako imekaakaaje? Weka comment yako hapo chini tuone ili kama tunaondoka na Dulla Makabila au tunaondoka na mashabiki. Sawa, mimi nipo hapo katikati tu, yani sipo kwa Dulla, sipo kwa mashabiki, niko zangu hapo kati tu. Yani tunaondoka umo umo tu. Sawa, so toka tumesomana zaidi. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning Himself. Hii hapa ni Kiswahili TV.